Yapata juma moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo kwa hospitali zote za umma kutowatoza ada yoyote kina mama wajawazito wakati wa kujifungua. Na sasa katika hospitali mbalimbali, idadi ya kina mama wanaotaka huduma hiyo inaendelea kuongezeka. Licha ya kuwa ni afueni kwa kina mama, chama cha wauguzi nchini kinasema agizo hilo huenda lizidishe matatizo yanayoshuhudiwa na kina mama wakati wa kujifungua endapo mikakati kabambe haitowekwa, huku mwenyekiti wa chama hicho Jeremiah Maina akisema changamoto kuu inayokondolea macho mpango huo ni upungufu wa wakunga.
Hakuna wauguzi, hakuna madaktari. Sasa hata zile zilikuwa emergency, sasa si emergency kwa sababu unakuta kuna wamama wanastahili kupasuliwa kwa ile njia ya dharura na kila mtu anangojea hapo.
Chama hicho sasa kimeitaka serikali kuajiri wauguzi zaidi na kuongeza bajeti ya Wizara ya Afya kutoka asilimia 6 hadi 15 ili kukabiliana na changamoto kwenye sekta hiyo.
Vile Jubilee walituahidi, walisema hiyo budget wataongeza ikue 15%. Hawajafanya hiyo kwanza.
Licha ya hayo, chama hicho kinadai kwamba ingekuwa vyema kwa serikali kuzingatia masuala nyeti yanayokumba sekta ya afya ambayo pia yangesaidia kufanikisha mpango huo.
Kuna wanaafya ambao walianza kazi 2010 under economic stimulus. Contract zao ziliisha mwezi wa April. Wanalia kila siku wakuwe absorbed wapatiane na kazi. Saa hii wanafanya kazi hawajui kama wataajiriwa ama hawataajiriwa.
Kulingana na chama hicho, ni wauguzi 38,000 nchini wenye leseni ya kutoa huduma ya afya, kinyume na 172,000, idadi ya chini ambayo inapendekezwa kutoa huduma kwa Wakenya zaidi ya milioni 40. Ben Chumba, Citizen Nipashe.